Drama unfolded at an Okoa Kenya rally in Kwale County after an old man attacked CORD leader Raila Odinga with a walking stick. The man is said to have emerged from among the crowd, hitting Raila and Kwale Governor Salim Mvurya on their backs before being whisked away by bodyguards. But this was not the only bizarre incident in the Okoa Kenya rallies in the coastal region. Sharon Momanyi has the details.
At an Okoa Kenya rally in Kinango, Kwale County, the beautiful Sengenya tune had CORD leaders dancing and making merry. Only the merry was clobbered down when an old man emerging from the crowd walked toward Raila, hitting him and Kwale Governor Salim Mvurya on the back with a walking stick. It would appear that his bodyguards were taken by the events of the moment, such that the old man managed to easily walk to the opposition leader. It is not clear exactly why the old man attacked Raila, but he was released on grounds of being mentally ill, a case supported by a number of local residents. Sticking to his mission of the day, Raila addressed the rally, stating that he was ready to appear before a parliamentary committee to back his claims that 15 billion shillings were lost during the transition period.
Hii ni pesa yenu. Mnaona Ruto kila mara anatembea kila mahali, harambee. Harambee. Hapa milioni 1, pale milioni 1. Mwezi mmoja anatoa harambee milioni 40. Mshahara yake ni chini ya shilingi milioni 2. Hiyo pesa nyingine anatoa wapi? Si ni pesa yetu hii yenu hiyo?
He questioned claims by some quarters saying that county governors have been embezzling county funds, stating that the government would have initiated disciplinary action on the governors if that were the case.
Hiyo pesa iende wapi? Manake ilibebwa na lori kutoka Central Bank ikapelekwa mahali.
But it was in Lunga Lunga constituency that the area member of parliament, Abdallah Mwashetani, decided to go against the tide by opposing the referendum pushed by CORD and the Council of Governors.
Sasa wale wanaozunguka wanaosimama wakisema tusende State House ni baadhi ya wale ambao walianguka. Hawajui nyinyi mwataka nini. Naeleza kitu kimoja. Naeleza kitu kimoja. Wajua msimamo ni kitu kimoja muhimu sana.
Hivi tunaongea mambo ya pesa na huyu kijana anasema wameongezea asilimia 43. Yeye na nani? Yeye na nani? Huyu ni mtu wa kutumwa kachunga ng'ombe huku wanaume wa kila nyama ndani ya nyumba. Na akirudi anapewa mfupa, anaambiwa chukua tena tafuna, ukiangalia zimefika wapi. Ninasema namna hii, pesa tunayopewa mgao wake ni wa 2009 na 2010.
The legislator was forced to cut short his speech and left the meeting amidst heckling from his constituents. Sharon Momanyi, KTN.